Nikipost picha na demu amevaa bikini, tuko kwa beach tu tumetulia, tuna enjoy life. Msee atasema msee
Ameharibika na si
ameharibika na seti ni uongo. Lakini sasa tuiangalie on the other side, bro. Tuiangalie sasa on the positive side. Tusiangalie on a negative side.
On the industry side sasa.
Industry side. Kuko na vitu zenye tunafanya kwa industry. You are just doing it for the industry name.
Because it is there. That's how you
It's there. That's how you must do it.
Zote kujulikana. Of course, karibu tena sana ndani ya the HL Podcast. Tupo hapa ndani tukiwa na Ndimi Amani, msanii tajika sana kutoka ukanda wa Pwani, na atakuwa basi anatuambia mengi kumuhusu na story nyingi ambazo tutakuwa basi tutapiga. Kumbuka basi hii tuko ndani ya WeTV, sauti na kioo kwa jamii, lakini niruhusu nisikuharibie utamu, tusikize mziki mtamu.
Yeah, mambo vipi? Wananiita Peace 254 aka Ndimi Amani, all the way from coastal Kenya, a small village called Langobaya. Yeah, inapatikana Malindi constituency. Yeah.
Tupige tu kionjo tena jamani. Tupige kionjo tena.
Yeah. Niwe kama wewe, nibadilishe, nikamilishe, nibadilishe, niwe kama wewe, nibadilishe, nikamilishe, nibadilishe, niwe kama wewe. Sijabadilika Baba, nibadilishe. Sijakamilika Baba, nikamilishe. We ni mwanzo uso na mwisho, chanzo cha maji na mito. We ni mwanzo uso na mwisho, chanzo cha mingi. Badilishe, niwe kama wewe.
Niwe kama wewe. Umesema the boy from Langobaya
The boy from Langobaya, man.
mpaka capital city of Kenya.
Mpaka capital city of Kenya, yeah.
Ehe. How has been the journey by the way for watu wa Kuzui?
Okay, as a musician, the journey is never easy. Wase wenye hawanijui, okay, wase wenye hawanijui because the industry is too large for everyone to be known. But as you all know that kama bado you are an emerging artist, I can still categorize myself bado as an emerging artist. I still have a lot of things to do for me to be known. Yeah, you can't be okay. It sometimes happen, naweza julikana na one song, but I was or I am preparing a playlist. Yeah, so maybe with time people will know me. Yeah, so as much as sahi sijulikani, I'm preparing a playlist yenye hata msee mwenye atakuja hata nijue in the future, you can sit, listen to my playlist and feel okay, now this is music.
Umesema lazima catalog ijae kwanza.
Catalog lazima tuijaze. Yeah.
Noma noma sana mazee. So from Langobaya mazee mpaka in the city, nataka tu kujua music journey yako from uki grow up mpaka place yenye umefika manze.
Yeah.
It's been long manze. So tumejuana for long na every time manze napata kuna kitu mpya.
Yeah.
Last time ilikuwa natamani ukashinda award nayo, manze ukapenya penya ukakutana nibadilishe.
Yeah.
Then ukatoka gospel ukaingia pale kwa kidogo mapenzi, sijui we'll talk about that pia.
Yeah.
Kwa nini ulitoka gospel na sasa manze umepenya, na sasa uko na EP mpya. So tutatoka about that, but ningependa tu kujua like how has been the journey for you kutoka Kilifi, Coast region mpaka like you coming and singing and producing music in the capital city.
Okay, my journey started in the church. It's funny. Okay, you know most talents zinakuanga recognized kwa kanisa. So mine was not recognized in the church, but I believe it started in the church. So I've been in a program, a Christian related program since my childhood up to the age of 18 years.
Huwa ni it's an organization that it always nurture young people from their childhood mpaka the time they are entering adulthood, which is 18 years. So I recognized my talent through your period, and the moment I joined the high school, now ikakuwa more evident that music was my thing. Yeah, so since high school I've been into music, like music, I've been doing music since form one. Yeah, ile personal music.
Ulitoa ngoma yako, ulitoa ngoma yako ya kwanza lini?
So your time actually I was still a rapper. I started as a rapper, imagine.
Eh. Kwa hivyo kidogo pale PLG unaweza mtoa.
Yeah, so msee mwenye amenijua since nikianza music, they used to call me Peace Driller. Yeah, so I was like a person who wants to drills.
Yeah, no. Hebu tupe line tu hapo hapo tu katika drill kama pamoja tu tukisonga.
Okay. Delika ibada on my next one kaba litu alianza, but now sina namna ya maana ya mama yani drive na simama, but rage like a fire in a burn my desires in my heart, in my soul.
Hey.
I feel all alone in a pose niki walk na reflect all my core. My friends ni my rocks, one stab in the back, nili stuck in the dark, wana feel nitakaa.
Yo.
It's a chore like a saw, nita heal ni my core, nikifall nita rise with my God, nita boast.
Hey. Alala, noma sana, noma sana, noma sana mzee baba.
Yeah.
Noma sana.
Yeah.
Sasa ulipoanza kama rap zetu tuendelee na story.
So I was still nilikuwa napenda rap music. There's a guy who was inspiring me back then. Nilikuwa nimemdiscover tu recently at that time. Alikuwa anajiita Rex. Yeah, that guy is I don't think nowadays kama ako so into music like he used to be. Na siku hizi naona sijui amelalisha kiasi, but hiyo time alikuwa anatupiga back to back and his songs used to slap. So I liked his style. Alikuwa na mix the Khaligraph Jones and Dark style. So ilikuwa napenda hiyo style, yeah.
Kaile collab sasa.
So actually hata ilikuwa ina inspire kuandika hizo ma rap hiyo back then, yeah.
Ah.
But as time went by, actually niliingia form 1 kama sijajoin CU, so nilikuwa najifanya na rap rap, and then nilipofika form 2 nikaingia CU. So the moment niliingia CU, nika fall in love with acoustic music. So now acoustic music now is the music yenye sasa tunaweza tukuongelea.
Music to the soul.
Yeah, so acoustic music nilifall in love now kwa church. The moment niliingia hivi kwa kanisa, I saw the keyboard and nilikuwa niko na some few skills kwa keyboard, so nilikuwa na ile kiu ya kujua the acoustic music. So nikajoin CU, nikajoin the praise and worship team back then. So I used to go there, do practice with them, niguse piano kiasi, niguse mic, niimbeimbe. Actually sasa hapo ndo nikaanza ku go into music harder than before, yeah. So during services ungesikia tu special performance from Peace. Yeah, so nikaanza kugrow hivyo polepole, mamode wakanitambua, mastude. So by the time hata nafika form 4, I was kind of a celebrity in my school. Yeah. Hata alikuwa ananijua bana, hata nilikuwa na namba ya Prince hiyo time.
So hiyo already ilianza kitambo. Eh.
Yeah. Prince used to share my music links kwa the teachers group.
Your music. Ah.
Yeah.
Eh, noma noma.
So at that point sasa, actually there's a moment nilifanya performance ya song by KO, KO Kenya.
Okay, Kenya alipiga ile ya nini?
Yeah, the guy from Mombasa.
Shimo, ilikuwa ni Shimo.
So yeah, alikuwa Shimo. So I did this song kwa one of the events ilikuwa tunaziita hata yeah, si kufanya song yenye alifanya kwa Kasuku show.
Kasuku. Yeah.
Si tulikuwa na event zetu za shule, ilikuwa inaitwa Weekend Challenge.
Ah.
So one of his song nilikuwa nimeifanyia sort of remix. I used the chorus.
Ah. Ah.
Bado natembea mimi, bado sijafika naelekea mimi, bado taratibu nachechemea mimi.
Oh. Mimi bado mimi bado. Ah, ile alipiga eh.
Kwetu Kilifi masikitiko, wanadhani nimefika huku niliko, na watumia huu wimbo msikize, nami nipate hicho kichache kidogo ni safari baadaye yeah.
Eh. Eti. Eh. Eh.
So hiyo song hiyo time, yeah, alipiga na Kalamoto, but I flipped the lyrics a little bit, nikafanya hiyo song and it was like so touching to the people actually.
Napata hiyo song alipiga na Kalamoto. Eh. Ah. Noma.
Yeah, actually I gained there were some visitors from outside, old boys na watu wengine, mamode nini. Hiyo song, hiyo performance, it made me kind of famous hapo shule, yeah. It was one of my best performances.
Noma.
I still have it on my phone. Niko na hiyo recording kwa simu yangu, yeah.
Eh, noma noma noma.
So after form 4, I was doing gospel, Gospel ndo imenilea na si eti nini, siwezi kataa. Gospel and Christianity is my foundation and I believe in God. I believe in God.
Ah, tusitoke hapo kwa gospel kwanza.
Yeah.
Nataka tubaki hapa high school na tuangalie just wewe peke yako, but tuangalie tu kila mtu kwenye anapitia.
Yeah.
Before tufike high school, let me talk about the church. Unajua kina Yani wanasema wametoka church.
Yeah.
Kuna wase wengi ni maartist wametoka church. Bahati, Willy, Poze wametoka wote church manze. Na like church ni one of the instrumental things that as much as watu wanakuja kuforget ama wanakuja kufeel maybe nataka kugrow to have a bigger audience. I think that's the right term. Ku have a bigger audience. Juu ile audience ya church nao si mingi. But ukienda secular kidogo the audience is bigger na the room to grow is bigger. So tukiangalia tu venye as much as watu wana feel at some point lazima watu grow church waende nje, but church imekuwa very instrumental. Hebu tuongelee history ya church manze, like opportunities za church ni gani ndio at least na ya mtu mwingine juu ndio kwambia story yangu na church, but hebu tuambie.
So my story with the church. Mimi I'm from a Christian background. My mother is a Christian, a devoted Christian.
Kama deaconess hivi.
So yeah, she's actually a clergy, part of the clergy kwa church yetu. So nilizaliwa with no option rather than to be a Christian. So as you know, vile watu tuna grow, tunakuja tuna make our own decisions. So I do music. So mi napenda kujicategorize just like a musician. I'm not a gospel artist or a secular artist or a whichever artist. So one thing that I've come to realize, and I think it's a wrong na ni misconception, that the moment ukifanya secular music, then you are no longer a Christian, ama you are now a, tuseme yani ni mwenye dhambi, ama you are the unaitwaje, lost son ama sijui nani huyo.
Wewe ni mwenye dhambi.
Yeah, sort of.
Prodigal.
You are a prodigal son mwenye ume leave the church to do the worldly things. But I don't believe that secular music is a world, like it's satanic. I don't believe so. I believe that music is music, and as long as music kuna theme inaongelea either love, heartbreak or vibe, anything, as much as hiyo kitu unafanya ina resonate na a certain soul somewhere, then you are doing it in the right way. So music is all about resonating. So I don't tie music with my religion. Like niseme okay, eti because I'm a Christian I have to stick to only doing gospel. No. Mimi, okay, I'm also a human being. I undergo love, sufferings, heartbreaks. Yeah.
Pia you also need to know to share these stories for others to nini.
Pia yeah. So mbona nisiimbe something that I'm going through or someone else is being affected in the society, so that at least they can feel okay, someone else pia tuna share naye same things. We share feelings and thoughts na get. So nikishare a music, maybe music yenye ni ya heartbreak, and someone somewhere is heartbroken, akisikiza ile ngoma anasikia, ah, at least nabambika, okay, una get. Yeah, so haiko related na religion, haiko related.
Hata ukipata mapenzi pia manzee. Ah.
So na get
So unasema point yako tu ni ukienda nje ya religion uko broad yani like uko your hands are not tied.
yeah. So I'm trying to, my hands are not tied. I'm not tied to religion. Yeah.
But it doesn't mean that wewe si Mkristo. It's like wewe ni Mkristo, yes, but sasa unapiga hizi nini?
Yes. Yeah, actually there was a time I was scrolling through my TikTok and then I came across a post by my pastor. And the post ilikuwa inasema, okay, you cannot serve two masters at the same time. And then he went ahead and said, you cannot be listening to secular music and call yourself a Christian. So at that point, no, I don't know.
Alikuwa ni wewe anakufuata anakutafuta ama ilikuwa tu ni general?
I don't know if it was a direct, okay, yeye ni pastor and kwa church.
Si ni pastor wako? Ama pastor wako tebu kiasi. Mimi napenda hizi story. Before tufike kwa hiyo religion. Mimi ndakuja hiyo story nakuja.
Yeah.
But sasa nikujua wewe, kwa sababu umetuambia wewe ni mtu wa pastor. Mtu wa clergy. Then the fact that I believe the wazazi walikuwa na follow up your music kwa gospel, isn't it?
Yeah, they do. Mpaka sahi bado na follow up with my secular music.
Like transition ukiamua, by the way mimi nimechoka na hii kitu, nitakuingia hii secular, walikuwa response ilikuwa aje?
Okay, kama vile tu nimekushow, most of the times anything to do with my music Huwa I don't consult anyone because you consult someone who contributes.
Ama hadi wao walikuwa awakened?
So kama I've not asked for your funds and finance niende nifanye my music, then I have to do it the way I like it. After all, it's my capital. I want to invest it the way I want. Okay, after apart from hiyo yote, saying that I don't involve my parents in making decisions concerning my music.
Your music.
Yeah.
Iko vizuri.
Na okay, because my mother is a devoted Christian. Let me not talk about my dad, but my mom is a devoted Christian. I also live with my cousin who is a pastor. Actually, a pastor, yeah, a pastor. But after all, I don't they don't judge me through music because after all wana understand that music ni kama kazi. Yeah. So as long as I'm doing it without promoting any immorality, then I'm good with it. Love si immoral.
Love si moral.
Yeah. So if I talk about love in my song, ama if I talk about heartbreak, hiyo ni something yenye ina affect the whole society, even Christians undergo heartbreak. Also Christian do love. So mimi hiyo sipendi kuitake kabisa na religion. Yeah.
Napenda venye una hiyo approach yenye familia yako imekupea pia support na things to do with such. Na like sasa morality pia, as much as say religious, sasa kuna ile morality society, sasa kuna vitu zenye especially kwa sisi wenye tumetoka coast, so unapata mimi nimetoka kwetu, but sasa mimi si mtoto wa kwetu peke yake, mimi ni mtoto wa the whole community. Because wameniona nikigrow up na ni wasi wenye tukienda ukimake steps manze kidogo ni kama wamekuwa na wewe, so kidogo kidogo pale watakuona unaenda kupiga showbiz fulani pale, unapiga kipindi na maybe ni kitu yenye ita go viral kidogo na iko extreme in terms of morality, alafu wanacheck, huyu mtu ameharibika, haijai ku affect ya wanasema huyu ameenda kushika msichana kwa ngoma.
Okay. Kwanza nimekuwa na I had a little issue with my mom. Yeah, because I had a little issue with my, let me not talk about hiyo.
But acha tuangalie the whole point of your issue.
Okay, but the whole point of the thing is watu wengine, okay, kama unafanya kitu and you mean it, but at the end of it ina affect msee mwingine negative, then kuifanya haitakuwa poa kwa society. Okay, kuna vitu zenye unafanya at your own personal level. Hiyo kitu kama unafanya na inakubenefit in one way or the other, kama utafanya kitu msee na unajua msee ita trend, itakugeneratea do. Hapa sote hapa duniani msee we are after money.
After money.
So kama wewe kitu unajua inakuingizia do, inakuingizia ganji, wewe fanya bro. Wewe fanya, usitambue kama wasee mwingine atasema nini.
Usisikize advice zao.
Usisikize advice ya msee. At the end of the day ni do yako msee. Ni wewe mwenyewe ndo utaingizia hiyo kitu. Okay. Mbona uende uibie msee na kuko na way that unaweza make money? Actually siku hizi content do go viral. Yeah, content do go viral. So you can do it for the name of content. Yeah, as long as haitakuwa ina affect your personal life with your close people, you can do it.
Point ni kama inaleta do na si
Yeah. Wewe usiangalie kama society itasema nini. Kwa mfano sahii niende juu I'm from a Christian society, niende niseme sasa sitafanya secular music because watu watanifikiriaje? No.
I think shida si secular, shida ni you do the secular and then alafu kidogo kidogo mnapiga maskando za wasichana kidogo kidogo hivi, umeenda kwa klabu mafurumbanya, you see, it's a whole nini, alafu when you come back home, so for if the audience is just Kenyans and back home watafeel just Kenyans enjoying the content, that will be good.
But okay.
But now they start judging you, oh, kidogo kidogo unasikia hey, watoto wa jirani oh, kijana ameharibika, ni siku ene vitu kama hizo sasa.
Actually utapata wase lifestyle ya msee mwingine watu wanaijaji, wanasema ni okay, ni msee ameharibika. For example, sasa hivi nikienda nikiweka dread na nirudi mtaa, maybe kuna mtu mwingine at their own view atasema huyu jamaa ameharibika, si ndio? It's true.
Unajua anakuwa star.
Yeah, amekuwa star. Sasa hivi nikipost picha na dem amevaa bikini, tuko kwa beach tu tumetulia, tuna enjoy life. Msee atasema msee ameharibika, ameharibika na seti ni uongo.
Ameharibika na si kusema
Lakini sasa tuiangalie on the other side bro. Tuiangalie sasa on the positive side, tusiangalie on a negative side.
On the industry side sasa.
Industry side. Kuko na vitu zenye tunafanya kwa industry, you are just doing it for the industry name. And like it's there, that's how you must do it.
Because it is there, that's how you
Lazima ni uifanye tu hivyo. Sisi tunajaribu kuitwist tuifanye in a way that okay, nitaifanya in a way yenye haitani picture vibaya, but kama that's how you want to picture it, I'm okay with it. Mimi vixen lazima niteka kwa ngoma, lazima nitafute vixen kwa ngoma, na lazima nichachishe, na lazima nitafute vixen ameiva.
Lazima utafute vixen pale. Eh, na ameiva. Kwa sababu ni pesa zako pia unatumia.
Sababu because I'm trying to reach an audience na bigger nini, larger audience, hizo ndo vitu zenye wanapenda, so we give you what you need. Yeah.
Juu mimi nikikuta kuona kwa ngoma yako, napenda how you sing, but then ningetaka kuona who you are singing to.
Yeah, exactly.
So like kama ni manzi iko tu sawa because mimi kwangu basi unajua mzazi ana feel mtoto wangu. So alafu kuna hiyo perception ya in the industry especially kitu unajua leo nataka kuongelea transition ya gospel to nini, but sasa the unsaid stories.
To secular. Yeah.
One of the things yenye inakuwa imeongelewa sana ni morality. Immorality, people believe like the moment unaingia kwa secular as an artist ni kudinyana tu. So like as in that's the whole point ya the reason why kanisa inakataa because they feel like nyinyi ni anasa za dunia.
Yeah.
So immorality, how do you picture? Because most of the time, na hii ni shida yenye hata maboi tunapitia, unapata hata ile nini ukionekana tu na manzi, ah, huyu ni manzi yake. Nini nini huyu ni unapata tuko na relationship nyingi za watu sijui. Juu watu wana feel hivi hivi. Na wasanii sasa mimi si msanii na believe. So wasanii mnapata kila vixen unaambia, ah, huyu ni mtoto wake ama alipita naye.
Yeah. Huyu ni mpo wake.
How do you, kwa society that's the narratives that is in kwa society.
Okay, so kuko na nishasema music ni kama ni kazi, it's a business. So whoever person mwenye atakuwa involved in music na anaifanya in the name of kazi, si ndio? Hapo itakuwa strictly business. So nikikuwa niko na vixen kwa ngoma yangu, amenivixenia, no matter how we may look good together, ama she's a 10, no matter how bad she is, but at the end of the day unajua ni kazi imekupeleka hapo, si ndio?
She's a 10.
So huwa hatupendi kutie personal relationships na kazi. Kwanza haiwork hivyo. Ndio utapata kila ngoma iko na vixen wake.
Ndo maana.
Kila ngoma iko na vixen wake. Juu ukikuwa na work na manzi yako, tuseme hao mademu ni mademu wako bro. Itakuwa hiyo saa ni kama umeleta personal relationship kwa kazi.
Kwa kazi.
Na kwa hiyo it's not good for business. So ukiona msee, kwanza watu wengi wanapenda kutujaji, oh, wasanii wako na mademu wengi. Yeah, watu wanapenda sana kutujaji.
Unaweza kuwa hata umekaa dry spell.
Unaweza pata hata mimi niko dry spell ama niko single bana. Sina mpoa, so every girl who comes in my life thinks that I already have a girl.
Ah.
Na unapata hiyo kitu sasa, okay, na inaweza somehow inaweza affect your personal life sababu you are not bugging anything, but people
Bana, juu kila ukimwendea na vile
kila demu ukimwendea anasema ah ah, zi hawezi kuwa hizi mangoma umeimba ulikuwa unajiimbia mzee.
wewe utanicheza. Ah.
Wakati ulikuwa unaimba tu fantasy, una fantasize ukiimba. Hata kuna ngoma zenye tumeandika high school na hatukuwa na mapenzi bado, hatukuwa na wapoa.
Eh. Hauko na mapenzi hata eh.
Alafu another thing about watu wanasema, I think hata si about tu usanii. Kama wewe ni msherati ni msherati. Yeah, haitakuwa determined na your status as an
So I determine kama wewe ni msherati, as unasema tu wewe ni msherati, msherati. Like it's just an habit.
it's just a habit.
Ah, a habit eh.
Habit tu ya msee. Kama msee ni msherati ni msherati. But juu wasee wengi wanapenda kuassociate usanii na usherati juu ya madem na mavixen wenye wanakuanga kwa hizo ngoma. Hiyo tu ni judgment. Mnatu judge.
Before niende kwa swali next, tukimalizia, nataka kujua like wewe as a person sasa, ufeelingi temptations?
Okay, kuna some girls, beautiful girl.
Huwezi pata tu hivi pata vixen manzi ameiva useme huyu
Kuko na mavixen wenye hata mimi kuko na mademu wenye nimefanya nao kazi.
eh.
Mademu ameiva si ati nini. Demu ameiva.
Wewe una feel huyu ako level hata si level yangu walai.
Demu ni 10. Demu hata si level yangu.
Eh.
Unasema huyu nisinge kwa msanii. Singejuana naye. Singejuana naye.
Eh.
But at the end of the day, temptations, okay, some temptations may lead to decisions.
Eh.
Maybe utaamua umkatie ama whichever way, but ujue don't tie business with pleasure. Personally, I don't tie business with pleasure. So tukijuana on a work line, tutaremain tu kukuwa tu workmates. Na hata most of my relationships, natumia term by relationship, yenye, kama nimewahi kuwa kwa relationship, I don't know kama kuna mtu ashai ni consider kama mtu wake.
Eh. Eh. Eh.
Mimi mwenyewe nimeingia kwa hiyo relationship me as a person, sijaingia hapo kama msanii.
Ujiingia kama wewe kama msanii. Oh.
Yeah, sijaingia kama msanii. So napenda ni build rapport na msee at a personal level before hata kuwe manzi yangu.
Si eti anijue juu ya usanii. Sitaki unitambue juu ya usanii juu.
Lazima kupende venye uko, akupende as a person.
Nipende tu kwanza, nipende vile tu niko, usinipende kama msanii. What if sauti yangu ikujaribike kwa siwezi kukuimbia?
Eh, noma. Sawa, so tunamaliza maliza na swali hii ya unapata kwa relationship, wewe kama msanii, kwa hii relationship manzi, una yani kuna venye ako na issues wewe kuna mavixen ama hata mkiwaka anataka akuwe hapo, na unajua venye kwa show bidhi kwa set mara zingine manzee unaweza fanya set nini shots zingine zenye ziko kama zile zako za nini za romantic zile, so as in ana feel uncomfortable ama una feel uko yani you don't do it as if you mean it.
Work with other vixen. Yeah, kwa sababu yeah.
Unajua pia ni acting.
So one thing kwanza, I want any artist from Kenya and video directors, mi hii yangu sasa imetarget video directors. Let's make our art. Na I'm talking of art, siongelee sasa msanii kama ameimba. Naongelea the visualizers, hizo production, the video production from quality, storyline to directing, kila kitu.
Production.
Nataka tukue creative. Let's think outside the box. Most of the videos zenye nimekuwa nikiziangalia Kenya, na hata ukiangalia, let's not, tusiongelee zile exclusive, zile za kina Bahati, sijui Seti. Naongelea tu hizo na normal artist kama kina Otile, kwa video zenye wanafanya, wasanii kama, I'm sorry kumention hizo names za wao. Wanaifanya na ka acting. Na it's not good for the market. Unajua something yenye kiko kama iko ni setting, yani imewekwa, yani kama msee mna act, haileti ile humor, like msee hata connect na hiyo video yako.
Ah.
Yeah, so utapata Diamond, other artists, akina Mbosso, yani add feelings kwa video zako. So mimi manzi yangu kama ako na issue, tuta address it personally, lakini sasa napenda ni, yeah, napenda okay, ni it's like ikuwe natural, isikuwe kama nime act.
Oh. Unapenda feelings uingie. Isikuwa mna act in love, mko natural in love.
So kama we are naturally in love.
So inamaanisha, unajua mimi na understand as a director, if you are naturally in love inamaanisha kama ni kumshika ni kumshika, kama ni kiss ni kiss.
Kama ni kumshika msee, kama ni kumshika we mshike, kama ni kumkiss we mkiss.
Alafu sasa manzi yako ako hapo kando.
Manzi yako bro, mtaenda mtasolve na yeye. Na hapo tunaongelea kazi. Tunaongelea kazi. Ndio hiyo kitu ikae more realistic. You have to be more realistic.
Wanasema the audience is bigger than the
The audience is bigger than the nini msee.
Tusimalize
So if you have issues, that's why kwa napenda okay, kama dem ameingia kwa life ya msee na anajua msee ni msanii, unafaa ujue kwamba msanii ana work on different levels, ana work with different people na ako na goals to achieve in any project yenye anafanya. So kama mimi nimeongelea heartbreak, na expect kwa video yangu ni add feelings, everything iko ndani ya video yangu at all levels.
But ni kwa video peke yake.
So ni kwa video peke yake.
Huku kwingine like you still just be the good guy that she knows.
Yeah, kwa relationship yangu nikifika home msee, I'm the good guy, you know. I am, si sasa si act, I will be natural, lakini sasa kule na act kwa video na act, lakini unaifanya ikuwe natural.
But lazima natural. Ah, yeah.
So you have to add feelings, kama ni kumkiss utamkiss, una show affection.
Ah. So asisikie vibaya sana.
Asisikie vibaya, hiyo ni kazi. Hiyo ndo kitu ina sell kwa market.
Mwanzo ingekuwa si hiyo hiyo hata angekujua.
Yeah. Ah, si ndio hiyo. So huwa ukiona nimeshika frumbanya kwa video, si tense, ni video na tuko kazi tunafanya.
Wanakuuliza, did you mean it?
Ah, no.
Are you feeling it?
Zi, unajua it's all about art. Art iko tu hivyo. Hivyo ndio inafaa ifanywe.
Ah.
So we don't want to fake things mpaka mtu anaona tu huyu hapa, huyu hamko in love.
Hii nayo amko in love.
Mnatupima. So haifai kwa hivyo, inafaa uonyeshe feelings, connection. Ndio msee mwingine akiangalia, yeah, ana feel poa.
Nakupata. Nakupata. Sasa tunamalizia your last words, lakini pia tell us some more about your EP na inatoka lini na how can they get them, because sasa iko premium sasa.
Sasa iko premium na imebakisha less than 24 hours before
I premium.
sasa si haitakuwa tena premium. Kwanza my EP inaitwa Wonders and Wounds. It's an idea I came up with it 2025. Niko tu na my boys hapo hivyo, nika brainstorm nikaona okay, it will be a good idea. After all nataka kuongeza catalog yangu in a more professional way. So my EP ina involve at least four people. Mi mwenyewe nikiwa included. So kuko na producer, nimework na producer Killshot from Kilifi. Nimework na a songwriter called Leon. Amenisaidia kuandika some Some of the lyrics na pia ku come up with melodies, na pia kuko na artist anaitwa Sadim from Kilifi pia amenisaidia pia kuandika ngoma, some of the lyrics, yeah. So ni project yenye it just took me more than 3 months, yeah, kuprepare everything na ni make sure kwamba I'm giving you the quality that you expect. So since 18th of February imekuwa live, ilikuwa iko premium, meaning ilikuwa msee mwenye anataka early release, ukitaka kusikia my EP earlier before I release it on all the digital platforms, you had to pay 300 for the whole EP, 75 for one track.